Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ikawarambe moja kwa moja. Waliopangia uzao wangu, wao wa kwanza waingie. Waliopanga ndoa yangu ife, wao waharibikiwe. Waliopanga madhabahu yangu izame, wao wateketee wao. Kuanzia leo ninatamka mimi ni hai na sadaka zangu ziko hai katika jina la Yesu. Hakuna atakayenigusa. Nimeweka kuta ya Yeriko katika malango yangu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Gusa ulipo tu, kama unaumwa uguse hapo hapo. Biblia inasema haina hata haja ya kusogea wapi. Hapo ulipo mwambie Mungu, simama tu hivyo hivyo, tunaenda mimi namaliza. Leo naambia tunawapa donge, tunapita. Tunapita nao tu, pita nao tu. Yaani ni hakuna cha adui cha kuangalia mara ameweka. Siku moja nikakuta wameweka kuku, wameifunga ilizi na mtama, wameweka kwenye njia panda, watu wanapita wanakemea. Mimi nilipofika nikasema, Yesu asante kunipa mboga. Umenipa mboga nzuri. We kuku. Yaani watu wanakuogopa. Yaani we kama ni binadamu, yaani leo unakuwa kitoweo kwangu. Nikachukua nikasema kwa jina la Yesu, kama waliweka vibaya warudie wao, mimi nachukua kuku. Kwa wewe wakipita wameweka vibaya, pita fagia nyayo zao, kanyaga kwa jina la Yesu, penya katikati ya mapito. Wewe ambie nitapita kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, nakushukuru kwa neema. Haikuwa rahisi mahali nilipo na nilipofika. Haikuwa rahisi Yesu. Kanisa lako tulipofika haikuwa rahisi. Maana tumepita mabaya magumu. Bado na njia yako umeandaa meza mbele yetu. Kesho yetu iliyo nzuri, waliodharau watu tunainuka. Asante kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana na mtoto huyu waliona vema kuja hekaluni mwako. Naomba Yesu wabariki, ukatende mema. Fungua malango. Wengi wamechimbia mashimo ili wazame, wamenenewa mabaya, wapo waliotupiwa magonjwa ili wasiweze kufanikiwa. Kila kipata na ugua inarudi pale pale, kila kipata hela madeni yanaingia mikopo, anajikuta amerudi pale pale. Bwana, kuanzia leo ninatamka, ninafukia mashimo ya umasikini, nafukia mashimo ya magonjwa yaliyoandaliwa, nafukia mashimo ya laana ya utasa, nafukia mashimo ya magomvi ndani ya ndoa katika jina la Yesu. Moto wake, moto wake, moto wake, natamka moto, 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 moto. Magonjwa yaliyotupa ndani ya tumbo la mama huyo yaanze kutoka, yaanze kutoka ndani ya kichwa. Moto uliotupa juu ya mtoto yaanze kuachilia, achilia, ewe kuzimu, ewe pepo, achilia, achilia kwa jina la Yesu. Natamka uzima Bwana ukatawale. Wabariki wanao waliohudhuria ibada ya mchana, wafunike kwa damu yako, na watamkia baraka njema wiki hii wanapoanza kuianza, wafanikishe kila malango yaliyoko juu yao ya laana. Kila anapokanyaga anajikuta amerudi pale pale. Nafukia kwa jina la Yesu, wavuke hatua. Wasio na nyumba wajenge, wasio na viwanja wanunue, wasio na magari wapate, wasio na kila wanachokihitaji wapatie Bwana. Naomba kwa neema yako, fungua baraka zaidi na zaidi, uwape ahadi ya mbingu mpya, utukufu wako utembee juu yao, uwape kulisi nchi, maana pasipo wewe vyote ni bure. Asante Bwana, kwa maana wewe ni mwema, unatenda sasa na mapenzi yako. Lihimidiwe jina lako, nimaliza ibada na wabariki wanapoenda nyumbani, watangulie. Tunapoenda kumzaa mwenzetu kumtia moyo, naomba faraja na ukuu wako katembee juu yao, waongoze na wafunike kwa damu yako. Achilia neema na uzima vikatawale. Asante kwa kuwa ni mwema, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.